Kumpitisha mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea, na jioni ya leo tumemthibitisha Dr. Emmanuel Nchimbi kama makamu wake na mgombea mwenza. Ninawashukuruni sana kwa kuja. Mheshimiwa mbunge mwenzangu Yahaya, asante sana kwa kuja kaka yangu. Lakini nina taarifa kuna wabunge wengine wako njiani. Waheshimiwa wenyeviti wangu wa wilaya zote, karibia wilaya zote za mkoa wa Singida nimeziona hapa. Asanteni sana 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 wazee wangu. Viongozi wa jumuiya, katibu wangu wa wilaya na makatibu wa chama wengine, lakini yupo mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi amefika, na dada wane na lumba sana. Amekuja dadangu wa UWT, asante sana. Nimemwona katibu wetu wa wazazi, wapo masini ya kaka zangu akina Mazala, lakini kubwa yupo kiongozi wetu wa mkoa ambaye mwenezi, kaka yangu tunakushukuru sana. Niliona tupate tu muda wa jioni tule chakula cha pamoja, japokuwa ratiba imekuwa ngumu, lakini mmeweza kufika. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninarudia kusema haimaanishi kwamba mlikuwa hamna uwezo wa kula chakula. Ninajua uwezo mnao, lakini mmetuheshimu mimi na mke wangu, mumefika hapa. Mungu awabariki sana. Mama Ruthi, naomba usimame kwa wale ambao wakufahamu, wakusalimia, wakuone. Huyo ndo mama mwenye nyumba, kiwemo kakangu Kanali, kipenzi kabisa, mwanafamilia. Ubarikiwe sana kaka yangu. Lakini mdogo wangu Snyder pia na timu yako, asanteni sana. Baada ya kusema hayo, wapishi ni washukuru sana wadogo zangu mliotuandalia chakula, wadogo zangu mliotuandalia kaukumbi kwa muda mfupi, asanteni sana. Mungu wa mbinguni awarudishie pale ambapo mmetenga muda wenu kwa ajili ya kuwahudumia wageni wangu. Mungu awabariki sana sana sana, asanteni sana.
Ndugu wajumbe, mwenyekiti wetu wa mkoa angekuwepo hapa lakini amepata dharura, lakini amemteua kijana wetu Jumanne Mahanda atatoa shukrani kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Mimi kama mwenyeji wenu niwakaribishe sana kwa sababu Kingu ni mtoto wangu, lakini kwa nafasi hii nikupe ndugu yangu Jumanne, karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kama alivyotangulia kusema Likapakapa, Mheshimiwa Kingu,
Basi wamesema tumeombea
kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa niaba ya watu wote ambao wako hapa, jambo hili ambalo umelifanya ni jambo kubwa.
au chukua.
Yuko wapi hiyo?
Niko hapa baba. Wewe nisimame kabisa.
Jambo hili ambalo umelifanya ni jambo kubwa sana. Sisi kwa niaba ya hawa watu wote hatuna la kukulipa, lakini hichi ambacho umekifanya hapa ungeweza kutumia wewe na familia yako, kwa sababu na watoto unapeleka shule na watu wengine, lakini uliona ni vizuri ukawakarimu watu wa Singida. Kwa kweli, kwa niaba ya mwenyekiti wa mkoa na kwa wenzangu ambao tumepata riziki hii, hii riziki ikawe baraka katika matumbo yetu, lakini ikawe baraka kwako na familia yako. Ni jambo kubwa ambalo umelifanya, tunakuombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na afya njema. Umefanya jambo kubwa sana ambalo kwa kweli tungeweza sasa hivi tusingeweza kukutana hivi sasa hivi, tungekuwa labda tuko kwenye mahoteli, tungeweza kutafuta sehemu ya kula, lakini umetuheshimisha sana. Jambo lingine ni kumshukuru sana mke wako kwa namna ambavyo umeshirikiana naye kufanya jambo hili, na hii ni familia ya kisiasa. Angeweza kusema bana, watu wako usiwalete hapa, lakini kwa kukubalia na wewe pia kuandaa hivi, tukushukuru sana shemeji yetu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.